Tuendelee kwa vipengele vichache, baadaye tutaendelea.
Basi waone sasa wafanye ibada zao. Zoezi la kitaifa Mheshimiwa Rais amelisogeza, limekuwa Jumatano, kwa sababu ikiwa Jumapili muumini anaweza akaja misa ya pili au misa ya kwanza akapiga kura, lakini baba mchungaji ambaye anatakiwa awai aone kanisa limefagiliwa, viti vimekaa vizuri mpaka wa mwisho aondoke, yeye anaweza asipige kura. Kwa hiyo tumefanya kwa makusudi na viongozi wenzetu wa dini na wao wakapige kura. Tumeelewana? Kwa hiyo ninaamini hilo litaenda vizuri na tutafika vizuri. Na mimi niseme kwamba pamoja tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi, tunayo mengi ya kujivunia kupitia serikali yetu. Tumeyafanya mengi kwa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5. Kigamboni tumetatua matatizo makubwa na ya msingi. Kigamboni umeme ulikuwa wa shida. Umeme tunaotumia sasa, ndugu zangu, viwanda na nyumbani na kwenye saluni na kwenye kila shughuli inayotumia umeme, tulikuwa tunatumia umeme wa megawati 12 tu. Kwa hiyo mpaka sasa umeme tunaotumia ni megawati 12 tu. Yaani masaa 24 ukipiga mahesabu ni megawati 12 tu. Na umeme huu unakatika kwa sababu ya uchakavu wa miundombinu ya umeme. Umeme tunatoa Mbagala na Kurasini. Lakini Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuwapenda wananchi wa Kigamboni, baada ya kuwapa wilaya, ameleta bilioni 41.5 Kigamboni kwa ajili ya umeme. Hivi ninavyowaambia kuna umeme maarufu, umeme wa ndege. Umeme ule unakamilika mwezi wa 11. Umeme ule utazalisha megawati 54 kwa siku. Sasa megawati 54 ujumlisha na 12 za sasa unapata ngapi kwenye mahesabu? Kama 66. Sasa kama waleo wenyewe 12, unakuja wa 54, tutatumia umeme Kigamboni na tutauza na wilaya za jirani. Huyo ndio Magufuli. Sawa? Na anataka viwanda vije Kigamboni. Changamoto ilikuwa nishati ya umeme. Lakini ninavyowaambia leo tumeshatengewa fedha ya kujenga kilomita 121 za lami Kigamboni. Tumetafuta barabara za kujenga mpaka sasa tuna kilomita 40, barabara 40 zinazojengwa kupitia kilomita 121. Na kilomita 121 kwa wale ambao hatujui hesabu ni sawa sawa kutoka hapa mpaka Morogoro. Sasa zinajengwa humu mitaa. Kwa hiyo mimi naamini kwa barabara 40 ambazo tumezitenga kwa awamu ya kwanza, kata kwa kata tutaunganisha lami, Mungu akijalia. Na kazi inayoendelea pale kwenye daraja la Mwalimu Nyerere na roundabout na barabara ya Tungi Kibada, wote mnaona. Ile ndio safari ya kwenda Pemba Mnazi ndio imeshaanza. Sawa jamani? Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika. Cha kwanza, Mheshimiwa Rais alileta wilaya ya Kigamboni, akaleta viongozi ambao ni watawala, kamati ya ulinzi na usalama, OCD nini, DC, mkurugenzi. Cha pili akaweka huduma za haraka. Afya ni kitu cha muhimu. Huwezi kumtoa mgonjwa akazidiwa Pemba Mnazi alafu unampeleka Temeke. Pemba Mnazi mpaka hapa kuna zaidi ya kilomita 60. Haiwezekani. Ndio maana akaanza kuweka vitu vya msingi kwa binadamu. Sawa jamani? Sasa tunasema unapokuwa kwenye kipindi cha kufanya maamuzi, uchaguzi ni muhimu. Mimi na bibi yangu alikuwa ananiambia hadithi moja kwamba kulikuwa na mtu na mume wake. Wakawekwa sehemu wakawa na njaa sana. Malaika akawashukia akawaambia, chagueni kitu kimoja na wapa. Kwa vile mama alikuwa na njaa akasema, lingetokea pilau hapa ningeshukuru. Waliambiwa vitu vitatu. Waliposema tu vile pilau likaja. Mwanaume kuamka akasema, na wewe kichwa kama cha kuku. Jamaa akawa kama kuku. Sawa jamani? Kwa sasa imebaki kimoja, urudishe mkeo au chague kingine. Sawa jamani? Kwa hiyo tunapofanya maendeleo tunachagua kwanza huduma za afya, miundombinu ya barabara, unaboresha elimu, vile vitu vya msingi unaviweka kwanza. Lakini ninaamini kabisa kwa kasi ya Mheshimiwa Rais, Kigamboni ya leo wale waliozaliwa Kigamboni, unajua Kigamboni. Kigamboni ya Magufuli sio Kigamboni ile. Sawa jamani? Kwa mimi ninaamini kabisa kwa kazi nzuri tulioifanya, nyinyi ni wa kupima na kufanya maamuzi. Lakini leo nilivyowaona, mimi naamini tunaelekea kule kule. Sawa jamani? Lakini kingine ni shukuru risala nzuri ambayo mmenisomea kamati ya amani. Mmepongeza sana mahusiano tulionayo kati ya serikali na vyombo vya ulinzi na usalama na kamati za amani, lakini mmeomba kwamba basi viongozi wa kamati za amani wanapoenda kwenye ofisi huko za kwetu wanapopata huduma basi wapewe kipaumbele. Lakini shehe kwangu pangaji foleni. Au baba mchungaji unapanga foleni ukija kwangu? Sasa jamani, message hii tutawabebea wenzetu kule kwenye kata. Akisikia shehe wa msikiti yuko nje aache kumpangisha foleni. Akisikia mchungaji wa kanisa aache kumpangisha foleni. Kwa sababu hawa ndio viongozi wetu. Kwa hiyo hilo nataka niwahakikishie tutalisimamia vizuri. Kama tulivyoanza kwenye ngazi ya taifa, ikaja ngazi ya mkoa, sasa iko ngazi ya wilaya. Hili tunalibeba sisi hapa tuliokuwa mbele kuhakikisha nyinyi ndio viongozi huko. Tusije tukawa na kiongozi wa kiserikali anaongea mambo yake tu, hajui watu ambao wameshika waumini na wananchi wana nini ya kwao. Sawa jamani? Hilo tutalichukua. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa risala nzuri mlioisoma na maazimio 7 ambayo mmeyasoma hapa. Na maazimio haya mimi niseme ndio yanatoa sura halisi ya mkutano wetu wa leo. Ninaamini maazimio haya 7 yawe dira ya kila aliyekuja leo kuyachukua na kuyabeba, kwamba ajenda ya msingi ni amani. Gharama za amani ni kubwa, lakini huwezi kulinganisha na vurugu zikitokea. Wapo miamba duniani walithubutu mpaka kesho wamekuwa sasa wakuogelea kuvuka ng'ambo. Sawa jamani, tusiruhusu hayo yatokee. Na mimi naamini kupitia mkutano huu mzuri na utulivu tulionao na dua, sala, burudani tulizotoka nazo hapa zimetujenga na kutuimarisha na kutufanya wote tuwe wamoja. Na ningependa umoja huu na mshikamano huu uendelee kudumu na utuvushe kwenye kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Turudi hapa shehe wangu, tupongezane wote kwamba jamani tumelivuka na hili. Sawa jamani? Baada ya hapo nirudie tena kuwashukuru sana na niendelee kuwatakia kila laheri wale ambao mtakuwa mnasafiri baada ya chakula. Tukushukuru shehe, umetuandalia chakula. Mimi mpenzi sana wa biriani. Biriani alikuwa ananipikia bibi yangu tu. Alikuwa anampikia baba.
Ndani au ya nje kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.